Kikao kikiwa cha pili mwaka huu cha jopo inayochunguza utendakazi wa kamishna aliyesimamishwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Bi Irene Masit. Shahidi mkuu wa siku ya leo aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alipata fursa ya kutoa habari zake. Chebukati alieleza mikakati ya uthibitisho wa matokeo ambao ni msingi wa tofauti zilizochipuka na kuchangia mgawanyiko kati ya makamishna, Masit akiwa kati ya wanne waliotofautiana na matokeo hayo. Kulingana na taarifa zake, makamishna wote sita walishirikiana naye katika zoezi la kuthibitisha, mbali na maajenti wa vyama vya kisiasa. Aidha, mwenyekiti huyo mstaafu wa tume hiyo alisema kuwa wanne waliojitenga na matokeo aliyotangaza walipendekeza kupunguzwa kwa kura 200,000 alizopata Rais William Ruto na kuzitosa kati ya kura zilizoharibika ili kulazimisha marudio ya kura za urais. Kutoelewana katika wazo hilo, kulingana na Chebukati, ndio ungekuwa kiini cha mzozo. Chebukati alidai kushurutishwa mbali na kupokea ahadi ya kupokea tuzo ya baadaye na viongozi wa mrengo wa Azimio One Kenya, kati yao mkurugenzi mtendaji wa mrengo huo Raphael Tuju na aliyekuwa seneta wa Busia Amos Wako. Aidha, mrengo wa Azimio One Kenya ulipashwa kuwa haungeweza kuhusishwa katika zoezi hilo, ombi lililowasilishwa na wakili Danstan Omari akidakia kuwa kutajwa kwa mrengo huo katika vikao hivyo kulikuwa sababu tosha ya kuhusishwa kwao. Katika kikao cha hivi leo, Chebukati amewataja waliokuwa makamishna wa IEBC katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Irene Masit kama waliohusika na walionuia kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais maksudi. Vikao hivyo vimeahirishwa hadi tarehe 9 mwezi wa Februari. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.